Media wanatusaidia sana. Unapopata mtu anasema hapa anapinga media, huyo mtu ajue anaongea nini. Either ni karagozi ama ni njaa ama ni mambo mengi. Maana yake mahali tumefikia, waheshimiwa kama Duale pia ameanza kuwa sycophant. Na hiyo ni njaa.
Mbunge aliyotoa mada amesema kwamba je, serikali inajaribu kugandamiza waandishi wa habari kutokana na vile matokeo mawili yaliyotokea ya jana, mwandishi wa habari kupigwa risasi kwenye paja lake, alafu wa pili kuna mwandishi wa habari ambayo alikuwa abducted leo, si ndivyo? Sasa akauliza je, serikali ama polisi wanajaribu kugandamiza uhuru wa wanahabari? Mimi kwa mtizamo wangu ni kwamba serikali haigandamizi waandishi wa habari. Kwa sababu gani? Toka haya matukio yaanze, tumekuwa tunaona matukio yote yanaletwa kwenye vyombo vya habari na hakuna mahali serikali imejitokeza ikasema ya kwamba tumefungia stesheni hii, tumefungia stesheni hii, tumefungia stesheni hii kwa sababu ya yale mambo yanayoonyeshwa. Lakini yale yaliyotokea, kwa mfano yule mwanahabari ambayo amekuwa abducted, ripoti ilitoka ya kwamba wamemfananisha, na ni kweli binadamu hufanana. Mimi nitawapatia mfano, nimefanana na babangu copyright. Nikitembea na mzee wangu utadhani ni mtu na babake, ni mtu na mtoto, ni mtu na ndugu yake. Sasa mimi nikifanya kitu babangu akaja akashikwa, itakuwa wamenifananisha mimi na wa pili. Yule aliyopigwa risasi jana ilikuwa ni kutokana na zile ghasia za wale askari wa kukabiliana na ghasia walikuwa wanakabiliana nazo, ndipo sasa yule mwanahabari akapigwa risasi, lakini kimakosa. Kwa hivyo kimaoni yangu, serikali haijaribu kugandamiza waandishi wa habari. Asante.
Changamwe. Mimi sina mambo mengi leo, muona nimepiga Nigeria yangu, nimetulia. Nashangaa kwamba hili bunge letu sasa linaanza kuwa la sarakasi. Linaanza kuwa la sarakasi. Tumeanza kusahau ile shida tunayo wa Kenya, tunaanza kukimbia kwa misingi ya vyama. Na nilionya hapo mwanzo kwamba je, huyu Ruto utamtoa rais? Ninaanza kuwa na masikitiko. Naomba jameni turudi kwa line na tuangalie ile shida tunapata nchi hii kwa sasa. Tusidanganywe na mambo madogo madogo. Hata watu matako wameparara wanaanza kutetea serikali. Nashangaa sana. Naomba jameni, tafadhalini, tuko hali mbaya na lazima tusimame imara. Na kama kuna mtu bado anaimba UDA hapa, ole wake. Time imeisha, kura inaenda kwingine. Nasema hivi, media wanatusaidia sana. Unapopata mtu anasema hapa anapinga media, huyo mtu ajue anaongea nini. Either ni karagozi ama ni njaa ama ni mambo mengi. Maana yake mahali tumefikia, waheshimiwa kama Duale pia ameanza kuwa sycophant. Na hiyo ni njaa. Na mimi nilifundishwa hakuna kitu kibaya kama njaa. Njaa inafanya ukavua suruali. So si wewe Duale, please. Na kwa hivyo unasema jamaa, bila media watu watakuwa wanapigwa risasi kwa streets na hakuna mtu ajua amepigwa. Tuteteni media kivyovyote. Hata wao sasa ni media. Na naomba nikisema mkija jameni, vaeni suti na tai, suti na tai. Tafadhali. Kwa hivyo namaliza na kusema kwamba jameni, tusisahau tuanze kurudi kwa misingi ya kabila na vyama. Vile nimeona inaanza kuelekea. Asanteni.